Na sababu yao kwenye judgment yao walisema hajafuata taratibu kwa sababu chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF, ni kamati ya hadhi ya wachezaji ya TFF. Tukashangaa lile pingamizi kwa nini limewasilishwa jana wakati shauri la kuvunja mkataba halijawahi kwenda mbele ya kamati.
Ni wakati sasa wa kuanza kuyatazama yale ambayo tuko nayo kwa siku ya leo.
Na safari yetu kwa hakika ianzie pale kwenye swala la Feisal Salum, na tayari hapa nimeshampanga ama tumeweka mambo sawa ya kuwasiliana na moja kati ya watu ambao walikuwepo jana katika hilo shauri. Lakini kumbuka tu kwamba halo
Hello? Hello?
halo
Hello?
halo halo.
Nakusikia.
Okay. Mama Yasmin, habari yako?
Salama, alhamdulillah.
Okay, tulikuwa tunazungumza hapa na ndo tunaanza safari yetu hivi leo ya Sports HQ, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeviweka ubaoni ni swala zima la sakata la Feisal Salum. Jana mlipanga kuwa na kikao cha kusikiliza shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, lakini hatimaye tumesikia kwamba kikao kimeahirishwa.
Ndiyo.
Labda unaweza ukatueleza kwa nini kikao kimeahirishwa?
Kikao jana kimehairishwa kwa sababu upande wa Young African umewasilisha pingamizi kwenye kamati, na pingamizi waloliweka pale ni kusema kwamba hii kesi ya alioileta Feisal Salum isisikilizwe kwa sababu kamati imeshakaa na kuitolea maamuzi. Sisi tukashangaa kusikia kitu kama hicho kwa sababu kamati haijawahi kukaa kusikiliza shauri la Feisal Salum Abdallah kuhusu kuvunja mkataba. Shauri lilokwenda mbele ya kamati lililetwa na Young Africans kutaka kujua au kamati itoe ufafanuzi kama Feisal Salum Abdallah alivunja mkataba kihalali au si kihalali. Yani alivunja mkataba, how can I say it kwa Kiswahili?
Kufuata
Au alifuata
Hivyo hivyo.
utaratibu uko sahihi.
taratibu na kamati ikaamua kwamba Feisal Salum hakupata taratibu za kuvunja mkataba, na sababu yao kwenye judgment yao walisema hajafuata taratibu kwa sababu chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF, ni kamati ya hadhi ya wachezaji ya TFF. Tukashangaa lile pingamizi kwa nini limewasilishwa jana wakati shauri la kuvunja mkataba halijawahi kwenda mbele ya kamati.
Naam, sasa baada ya hapo kinachoendelea ni nini? Kamati imewaeleza nini?
Kamati imetueleza kwamba itasikiliza shauri tarehe 4 mwezi wa 5 na ikaweka tarehe za kubadilishana nyaraka, kitu ambacho mimi kimenishangaza kwa sababu ile sio mahakama, ile ni kamati. Sasa mimi nimebaki hapa najiuliza kitu gani kinachoendelea, kwa sababu hata sisi wenyewe tuliokwenda pale na wakili wetu mkuu Fatma Karume tumebaki tunashangaa, hatujawahi kuona kitu kama hiki.
Lakini tumewasikia Yanga wakizungumza kupitia mwanasheria wao, anasema kwamba mtu ambaye anamhitaji mchezaji ama kama anataka kuvunja mkataba warudi kwenye meza. Sasa tutarudi kwako. Tulikuwa tunaendelea na Mama Yasmin na tuko naye kwenye laini hapa. Yasmin, tunaendelea.
Ndiyo.
Okay, kuna swali ambalo tulikuwa nalo hapa kwamba Yanga wao kupitia mwanasheria wao wanasema kwamba anayemtaka Feisal aende klabuni pale wapeane mkono wa kwaheri, kwa maana ya kwamba waende kufanya mazungumzo kama mauziano ama kuachana kwa kiasi ambacho watakihitaji, jambo hilo lifanyike. Hili limekaaje kitaalam kwa upande wako?
Unajua, kwanza Feisal Salum Abdallah nimezungumza naye sana, sawa. Yanga wana haki kusema hivyo endapo kuna timu ambayo inamtaka Feisal, lakini Feisal hana timu na hajasaini mkataba popote. Kwa hiyo kwa sasa hivi unasemaje timu ije mezani wakati mchezaji hana timu? Pili, mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba muda wowote akiwa na sababu au hana sababu. Sababu ya mchezaji inaweza kuwa yoyote, inaweza ikawa kama alivyoweka kwenye barua yake Feisal, yeye kaweka kwenye barua yake ya kuvunja mkataba sababu zilizomfanya au zilizomsukuma kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo ameomba TFF, chombo kinachoweza kuvunja mkataba wake kwa mujibu wa kanuni ya 74.14 na 75, kwamba chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba ni hii cha TFF. Kwa hiyo ameenda kuwaomba na amesema sababu yake mule. FIFA inasema mchezaji anaweza kuvunja mkataba for just cause, lakini just cause ile FIFA hawajaifafanua ni kitu gani. Ni vitu vingi, inaweza hata ikawa sina furaha tena na timu yangu, sipendelei kuichezea, ama unaninyanyasa ama unanifanyia hivi, ni mambo mengi yamekusanywa. Sasa basi, endapo mchezaji atakiuka au atakuwa amekosea kwa kuvunja mkataba bila kuwa na sababu za msingi ambazo FIFA wanazikubali, njia pekee ambayo inaweza kuletwa mezani ni klabu kulipwa fidia na mchezaji ama mchezaji kulipwa fidia na klabu. Hakuna sheria inayomlazimisha Feisal kwenda kukaa na waajiri wake wa zamani na hata akiwa nao. Kwa hiyo sielewi mwanasheria wa Yanga anatokaje public na kusema kwamba Feisal lazima aje kuongea na sisi. Sio lazima.
Sasa
Feisal Salum sio mtumwa.
hapo katika
Sheria za nchi haziruhusu na sheria za FIFA haziruhusu.
Na sasa hapo katika ombi ambapo umesema kwamba sio lazima wakae, lakini kama sasa anahitaji kuvunja, nyinyi mmesema mnahitaji kuvunja mkataba, na endapo utavunjwa, Yanga wao watakuwa wanufaika kiasi gani katika hili? Au ndo kwa sababu ana haki basi mkataba uvunjwe tu?
Hapana. Sasa kamati itatazama mkataba unasemaje. Je, kuna kipengele kwenye mkataba wa Feisal kinayoongelea fidia endapo atavunja mkataba si kihalali? Na kama hicho kipengele hakipo, inatazamwa sasa mkataba wa Feisal amebakiza muda gani, expenses gani. Kwa hiyo inapigwa hesabu, alafu anaamrishwa Feisal kulipa kutokana na regulation zilizowekwa na RSTP.
Okay, matukio kama haya ni yapi ambayo unaweza ukaelezea ambayo ni mfano wa hiki ambacho unakizungumza?
Mimi nimeona pia nimetumia message nyingi kuhusu kesi ya Simon Msuva ambayo niliisimamia na ya Feisal Salum Abdallah. Hizi kesi mbili za wachezaji wa timu ya taifa na wa Tanzania zinafanana sana. Wengi hawajui sababu ya Msuva kuvunja mkataba Wydad Casablanca. Wengi wanasema Msuva alikuwa halipwi mshahara. Mimi ndio nilioandika barua ya kuvunja mkataba wa Simon Msuva. Simon Msuva alikuwa analipwa mshahara. Haijawahi kutokea Msuva hajawahi kulipwa mshahara na Wydad katika muda wote aliokuwa Wydad Casablanca. Kila mwezi alikuwa anaingizwa mshahara, lakini Msuva alileta malalamiko ya kunyanyaswa, alileta malalamiko ya sign on fee, na pale ndiyo tulipovunja mkataba. Ikumbuke kuwa Msuva hakuipeleka Wydad Casablanca FIFA. Wydad ndio walomshtaki Msuva FIFA, lakini Msuva akashinda ile kesi FIFA. Watu waweke facts correct mezani, sio kuandika tu vitu ambavyo watu hawajui. Unajua mpira wetu wa Tanzania tunatakiwa tuungane, tujue ukweli na uongo, na kama mtu hana fact ni bora kutoandika kitu cha uongo kupotosha umma.
Kwa hiyo mbio zinazokwenda ni mbio sahihi kabisa kwa upande wenu na mnaamini kwamba haki yenu itapatikana.
Ni njia sahihi, lakini pia kama wadau wa mpira, na nilivyosema jana, Sisi tunapenda amani, unaona haya mambo yanayoendelea, sijui Feisal afanye hivi, kutukaniwa, yeye analalamika, anatukaniwa mzazi wake, mama yake mzazi anatukanwa, haitujengi. Mimi nimeshasema Yanga tupitie nje, tunaweza kukaa kukutana na tukalizungumza hili swala, lakini sheria ziko wazi pia, sio iende mitandaoni lazima afanye hivi. Hapana, ni binadamu na ana haki zake, na Yanga kama klabu ina haki zao. Basi kupitia hata wizara yetu ya sanaa ambayo mimi nimechukua initiative kumtafuta naibu waziri ambaye mnajua ni mdau mkubwa wa mpira, tumemtafuta katibu, tumelizungumza hili swala na wakasema tutakuja tukae. Mimi napenda ili swala liishi kwa amani, lakini mpaka leo hamjamsikia Feisal Salum Abdallah akienda katika chombo chochote kuongelea chochote kuhusu hii kesi. Hamjamsikia Feisal malalamiko yake popote. Sasa hili swala kila saa mwanasheria wa Yanga anatoka na kusema hivi na kusema hivi, wakati yeye ndo ameandika hii mikataba ya Yanga. Kama leo Yanga inatakiwa kulia, inatakiwa kulia na mwanasheria wao.
Okay, lakini sasa katika hayo ambayo unayaeleza, endapo yatashindikana, hiyo tarehe 4 ya Mei mkikutana na ikashindikana, mnaweza kwenda juu zaidi ama mtaliacha lilivyo lipite tu?
Hapana, sasa sheria hairuhusu Feisal Salum Abdallah kwenda FIFA kwa sababu Feisal Salum Abdallah ni Mtanzania na timu anayogombana nao ni wa Tanzania, kwa hiyo ni national dispute. Njia pekee ambayo Feisal anaweza kwenda endapo atakwama TFF ni kwenda CAS, na hawezi kwenda CAS bila kumaliza kuexhaust remedy zilizokuwa Tanzania. Kwa hiyo TFF wakiamua tarehe 4 kwamba Feisal Salum Abdallah tumekataa kuvunja mkataba wake, basi ataenda CAS. Lakini TFF wakiamua ndio mkataba tunauvunja, basi litaishia hapo. Kwa upande wa Feisal, Yanga wanaweza wasiridhike wakaamua kwenda CAS. Sheria iko wazi
Okay. Nirudie tena kidogo tu kwenye eneo moja ambalo umezungumza, labda watu wasikie kwa umakini zaidi, kwamba kipengele cha just cause kwa maana yake inaweza ikawa hata kukosa furaha, so lazima ukose kulipwa mshahara wala marupurupu, yani kwamba nimeajiriwa hapa EFM lakini sina furaha, naweza nikavunja mkataba.
kabisa bila mjadala, hata kama una mkataba wa miaka 5 umeusaini leo, baada ya wiki ukasema mimi sina furaha, mimi napitia hiki labda, yani just being unhappy inanipeleka depression, sitaki kucheza hapa. Unaweza kuvunja mkataba, lakini ujue kwamba kutakuwa kuna repercussions. Kwenye kesi ya Feisal Salum, mkataba wake haujaisha, na haya aliyosema anavunja, lakini unamweleza ukivunja mkataba kuna vitu viwili, unaweza ukapigwa faini ya fidia kulipa mwajiriwa wako, na unaweza pia ukapata sporting sanction. Hiyo ni article 17 ya FIFA RSTP, Rules and Status of Transfer Players, iko pale article ya 17 ina prohibit kumlazimisha mchezaji arudi katika timu ambayo hataki.
Oh.
Ni marufuku FIFA.
Okay. Una lolote lingine? Tunataka tuachane na wewe sasa hapa.
Na hapana, sina lingine, nadhani nimefafanulia na mmeelewa.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ni Yasmin Razaki huyo msimamizi wa Feisal Salum, ambapo hivi sasa tunavyozungumza wapo katika wimbi la sakata zito la kuvunja mkataba kwa Feisal Salum. Kuna mambo mawili, jambo la Feisal ama la nani au mama kuzungumza.
Hili jambo limechukua muda mrefu sana. La Feisal. No, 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 no. La Feisal Salum.
Hivi kama ni series 7 episode ya ngapi?
Niweze kama imefika hata ya 20 bado.
Hii itakuwa hii sidingo ya soka.